Kwa hizo ni pongezi kubwa sana ambazo sisi binafsi kama waendesha bodaboda na bajaji la Kigamboni tunapongeza sana. Lakini sambamba na hilo, alikuwa hatuachi mbali kwenye mikutano yetu ya bodaboda na bajaji. Tulikuwa tukikaa naye, tukishauriana naye mawili matatu, na moja katika vitu ambavyo aliendelea kutusisitiza na kutushauri, anahitaji bima za afya kwa waendesha bodaboda na bajaji wote wilaya Kigamboni wajitahidi kuwa na bima, kwa sababu wanapopatwa na changamoto kubwa hasa za ajali wanapata na changamoto ya matibabu. Kwa akasema ukiwa na bima inakuwa ni rahisi, ambalo sisi kama chama la Kigamboni tuliendelea kupambana kwa maelekezo yake, na sasa baadhi ya vijana wengi bima kwa sasa hivi wanazo na wanatibiwa.
Labda nini mtakimisi kwake sana sana?
Kitu ambacho tutakachokimisi kwake kikubwa kwanza ni ukarimu alionao na ushauri ambao alikuwa akitupatia, hasa kama mimi mwenyekiti wa Kigamboni nikishirikiana na wenzangu. Mara nyingi sana ulikuwa hata saa 6 za usiku, saa 7 ukimpigia simu umepatwa na changamoto, yeye mwenyewe pale pale anakuambia kabisa, da, hiyo ngoja tuimalize mwenyekiti, wala usiumize hata kichwa, ni swala dogo sana. Kwa sasa sijui itakuwaje, lakini tuombe Mungu tuweze kumpata kiongozi labda hapo baadaye mwingine anayeweza kutupokea vizuri na kusikiliza kama alivyokuwa anatusikiliza Dr. Faustin Ndugulile. Kwa kweli hatuna maneno mengi ya kuzungumza kwa mazuri mengi aliyofanya wilaya ya Kigamboni, zaidi ya kumtakia kila la heri na Mungu ampumzishe kwa amani.
Hongereni sana.
Asante.